Kutaji leo mheshimiwa uko fiti bwana. Bado hivi hapo tumpe mwingine nani wakati bado uko fiti hivi?
Kwa nini mtoe bwana? Na mimi nipo fiti.
Hatunakuona.
Na nguvu ninazo, ngoja na mimi nitie kidogo nani hapa.
Kweli hapo.
Hapo mnachukua huu hapa sio?
Wote sisi na
Hapa sawa, bunge bwana hawezi kazi bwana.
Viongozi kama hao wazuri sana.
unaaminiwa mheshimiwa.
Uhakika hii
Leo tutashinda kwa tutashinda na njaa bwana, haiwezekani.
Tunaona kwa umekuja mheshimiwa Deo, tunataka utuonyeshe vijana.
sio bure.
Mama shikamoo.
Sio bure.
Nyie mimi sio bure, mimi nimekuja kweli kuwatumikia vijana wangu, mpige kazi.
Sasa leo inatoka chooni
Leo hatunywi maji. Haya maji yanayotoka chooni yale?
Leo
kwa
Tunywe leo.
tutapata maji
Mheshimiwa
kaka, leo tunawaka maisha leo hapa.
leo tutapata uhakika wa maji ya uhakika.
kabisa.
Tunakunywa maji ya uhakika leo.
Sisi tulio wachache sisi ndo ambao waliopo huko mtaani, sisi ndo tutakuwa na nguvu zaidi ya kusema nao. Kabisa.
Mkono.
Jeshi linajengwa na vijana.
Sasa hata mimi leo nitakula vizuri. Nimepiga mpaka chapa.
Tunashukuru sana.
Asante na mheshimiwa.
Leo nitakula vizuri.
Ngoja na mimi nibebe vindoo alivyojaza mheshimiwa hivi.
Karibu sana sana. I say vipi?
Baraka hizi. Baraka kabisa hizi.
Swala la lami naona kama sina uhakika kwamba inaenda kuishia si pale mbele, sina uhakika. Lakini pia ingependeza zaidi kama ingezunguka lile eneo la Nazareti, kwa maana kwamba kutatua changamoto ya watu wanaotoka pembeni. Maana Nazareti ukiangalia kwa asilimia kubwa wakazi wengi wamejenga pembeni.
Wamejenga pembeni pembeni, kwa hiyo watakuwa wanatokeza.
Kwa ili kutatua changamoto ya miundombinu kwa ile eneo ile hapo, ingezunguka ile eneo la Nazareth Center hivi. Ingekuwa ni nzuri zaidi. Hata kama lami itaishia pale, bora kwa mle pembeni mle ingezunguka hata barabara ya changarawe ambayo
Yeah. Ingepita nadhani wazo nzuri, na kimsingi tungependa tupige lami kabisa na hata ile yote ile kuzunguka, lakini kabajeti ketu tukasema hebu tusogee tupige hapa, tupige hapa, tupige hapa. Lakini nadhani wazo zuri tunachukua wakati hatuna hizo hela, angalau ile barabara iwe kwa kiwango kizuri zaidi, si ndio?
ndio.
Lakini huko mbele tuna uhakika tutapata kupiga sehemu nyingi, sisemi lini, lakini huko mbele tutapata.
Aniseme kipindi sio kwamba mtapiga kweli kule kwa baadaye, lakini ushauri, lakini kwa mimi tungeweka barabara hata changarawe ya kawaida kwa lile eneo la kule, maana lile eneo hasa msimu wa mwezi wa 3 mwezi wa 4 tunapata changamoto kubwa sana kwa swala la upitaji.
Yeah.
Unakuta yani barabara ni ule udongo ule natural ambao umechimbwa chini umenyanyuliwa juu. Kwa hiyo sasa inakuwa changamoto kwa swala la kupita.
Hebu niitie ase engineer.
Kwa hiyo kama endapo lile eneo lile likichimbwa kwa kuzunguka ile round ya makazi ya watu haya hapa, maana yake watu wa huku pembeni kote wanakuwa kwa swala la kupata usafiri kwa ni rahisi kabisa.
Yeah. Hebu tuwasikilize wananchi kidogo, tukija kwa wananchi tuwasikilize wananchi, ndio kazi ya mbunge. Kwa hiyo wanatoa mawazo mengine wanaona kama ni mazuri.
Sawa.
Hebu rudia tena ulikuwa unasema changamoto ambayo
Yaani kwamba ipo hivi, hii barabara ina watu wengi sana ambao wanatoka ile eneo hili. Wakazi ni wengi sana. Changamoto tunayokumbana nayo kwenye swala la miundombinu, hasa kwenye swala la barabara, kwamba unakuta kwa kule chini kule wakazi wengi wanakaa kwa bondeni huku na kule chini kule. Kwa swala la kuja kutokezea kwa barabara main road kunakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama endapo barabara ingechimbwa pale pale Nazareth Center pale, ingerotate hivi, ingezunguka ile eneo lote, ingekuwa ni rahisi ku solve tatizo la watu wanaotoka pembeni kuja kwenye main road, kuja huku barabarani. Kwa kama itachimbwa hiyo, maana kwa swala la barabara itakuwa ifanyaje, imetatua. Najua hawezi kuzungusha, hatuwezi kuzungusha kwa mara moja la nani lami, itakuwa ni ngumu, lakini endapo hata ikiweka hata changarawe ya kiwango kama hiki hapa sio mbaya. Sababu unakuta kifuku mwezi wa 3 mwezi wa 4, yani inakuwa furaha ile haipo kabisa.
Hali inakuwa mbaya.
Yaani unakuwa tunaishi yale maisha kama azifu, hamna tofauti na mtu anayekaa sehemu za vijijini. Unaona? Alafu cha pili pia na ile barabara ya wanakokaa RPC huko. Na hiyo ingenyosha kama ingekutokezea hapa TRA ingekuwa vizuri zaidi. Alafu pia hata kiwango kile cha changarawe, ile changarawe ambayo inajiweza kidogo.
Ile inatoka kwa inayopita kwa TRA kutokeza kwenye hapa agreement.
Ingekuwa ni nzuri zaidi. Kwa sababu kwa Njombe kiukweli tuongee tu ukweli. Kwenye swala la barabara za pembeni za feeder road bado ni changamoto.
Hiyo ni miji yeah.
Changamoto hasa zile za mitaa utakuta nyingi hazitoboi.
Yeah, hiyo ni miji mingi ni kweli, ndio maana unakuta kwenye mpango sasa angalau huko nyuma hela tulikuwa hatuna za kutosha, lakini angalau sasa TARURA wameongeza ongezewa kidogo. Kwa hiyo ndio maana tunakwenda sasa kwa stage, lakini hiyo ni kweli na nadhani hata wenyewe wataalamu wanaifahamu kwamba hizi za ndani hizi zinasumbua. Hatuwezi kuzipiga lami zote, lakini angalau tuna uhakika kwamba tunaweza tukazimaintain. Lakini tuna mradi mkubwa sana wa barabara hapa Njombe utakao kuja, kubwa sana. Tutakuwa na lami sehemu nyingi sana, nyingi, nyinyi wote mtafurahi hapa, lakini tuendelee kuwa na subira. Ila kwa hai hizi mlizozisema, basi wataalamu wamewasikia kwenye mipango yao, watakuwa waone namna gani waweze kuziingiza. Nadhani ulisema ule mzunguko ule, sio? Ili watu wanapokuja kwenye zile barabara waweze kuingia kiurahisi. Sasa Wakati huu wa mvua. Jamani, naomba mjitambulishe kwa wananchi kidogo. Okay. Hawa ndio wasemaji wetu.
Asante mheshimiwa. Sisi ni wahandisi kutoka TARURA wilaya ya Njombe. Kwa tunafanya kazi wilaya ya Njombe, halmashauri ya mji hapa Njombe, wilaya ya Njombe yenyewe na Makambako. Kwa tuko TARURA.
Kwa leo tumekuja na watu na wahandisi kutoka TARURA. Nia ni kuangalia mbunge na kagua hizi barabara zote. Tumeanzia daraja kule la kwenda la Ramadhani, tuendelea na barabara ambazo tayari tumeingiza kwenye mpango wa lami. Tuna barabara 4 ambazo tumeipanga katika mwaka huu wa fedha tuziweke lami, na hii tuliweka kipaumbele mojawapo. Lakini na hizo mnazosema, na mimi nafurahi ulivyoiweka kwamba unafahamu kwamba haziwezi kujengwa lami zote kwa wakati mmoja, lakini angalau tuna hela za changamoto za changalawe na nini hizo, nadhani injinia wamesikia. Na mimi nawashukuru Asante. Lakini diwani wetu yuko hapa na madiwani wawili nimetembea nao, na diwani viti maalum Mama Mwangeni mnamfahamu huyu hapa.
Hamnifahamu?
Lakini tuna diwani wa kata yetu hapa. Nasi karibu sana bwana, njoo usalimie kidogo kabla huja na.
Jamani, habari ya asubuhi.
Salama salama.
Mnaendeleaje? Nashukuru. Mimi nadhani walio wengi tunafahamiana. Tufahamiana jamani?
Tunafahamu.
Eh?
Tunafahamu.
Nashukuru. Kwa wasionifahamu, naitwa Nestori Mahenge, mimi ni diwani wa kata ya Mji Mwema. Tuko pamoja jamani, karibuni. Huwa tunaonana muda mwingi, lakini pia mara nyingi kwenye vikao huwa tunazungumza na kutangaza kwamba sisi siku ya Alhamisi kuanzia asubuhi saa 2:30 mpaka saa 10, kama mtu ana changamoto, ana maoni, ana ushauri, karibu sana ofisi ya kata pale. Tunapokea ushauri wa mtu binafsi, kikundi kama ninyi vijana na kadhalika, kwa ajili ya kutatua hizi changamoto. Lakini pia nishukuru kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, tunaye leo kama alivyojitambulisha, tunaendelea kupampa miradi yetu kwa ujumla. Na nadhani hii habari ambao walibahatika kuhudhuria kwenye mikutano kipindi cha kampeni ilizungumziwa hii lami, na vikao vyote ambavyo huwa tunazungumza huwa tunajaribu kutolea maelezo juu ya hii lami. Kwa mimi binafsi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kupigana na kusukuma gurudumu kwa wanamji Mwema kwa ujumla na Njombe nzima kwa ujumla. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuangalia kipekee. Mnaona miradi mingi na kwenda, ukiachana hii barabara kuna mambo ya shule saizi mnaona zinajengwa. Kwa hiyo tunapunguza msongamano kwenye maeneo yetu na shughuli mbalimbali zinginezo zilizo nyingi. Lakini pia nimalizie jamani, sisi vijana tunaelewa kama tuna shughuli ambayo tunaifanya kama kikundi cha vijana, halmashauri yetu ya mji wa Njombe tuna toa mikopo kwa vijana, walemavu na kina mama. Kwa hiyo si vibaya kujiunga vikundi. Na zamani kulikuwa kuna masharti ya watu kuanzia 10, lakini kidogo sasa yamepunguzwa ni kuanzia watu 5. Kwa hiyo hiyo ni fursa pia sisi kama vijana, kama tumejiorganize au tunaweza tukajipanga tukaanzisha miradi midogo midogo ya kuweza kuinua vipato vyetu. Hizo ni fursa zipo. Karibuni sana ofisini, lakini kwa maelezo zaidi unapata kwa afisa maendeleo wa kata. Basi nadhani kuna wengine pia wamebahatika kupata hizo pesa, wanaweza kuwa ni mashuhuda wazuri, lakini wengine wao wanasema hazipo. Mimi sitaki niongee sana, yangu ni hayo. Nashukuru sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, naomba nirudishe ratiba kwako.
Nashukuru sana. Jamani, tunashukuru. Mna kiongozi hapa? Yuko wapi? Au kwa wapi? Junior. Kwa kiongozi basi nitachukua namba ya katibu kwa chukua namba ya kiongozi. Boda boda mkipata hata mafuta kidogo leo si anaongea na wasogea. Basi.